Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Naamini unazidi kubarikiwa katika kipindi chetu cha Saa Kufunguliwa, na wale ambao basi mnaendelea kubarikiwa, muhimu kutoa maoni yako ya kile ambacho inatakiwa basi tufanye kwa ajili yako, tukuombeje, tukufungueje, umefungwa wapi, wapi ambako adui amekushikilia. Na ndio maana tunaweka namba zetu za simu pale, unavyopiga unaandika SMS yako, nimefungwa hapa, naomba nifunguliwe. Ndio kazi yetu mbele za Bwana. Kwa leo tunapoingia kipindi chetu kingine basi ya Saa Kufunguliwa katika muda. Muda wako umewekeza wapi? Nani ameshikilia muda wako? Kitu gani imeshika muda wako? Sababu muda imebeba aina ya maisha ya mtu. Biblia inasema hivi, komboeni wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kukomboa wakati inakutegemea wewe. Wakati imebeba aina ya maisha ya mtu. Asa kuna watu wameweka muda wao kwenye mambo ambayo hayafai. Umeweka muda wako kwenye vitu ambavyo itakugharimu baadaye. Kwa hiyo kajikuta sasa muda wako mwingi sana umewekeza kwa watu wenye viburi, umewekeza kwa watu wasiompenda Mungu, umewekeza kwa watu waliomkataa Mungu. Utajikuta nao utamkataa Mungu katika maisha yako. Leo unapoona watu wengi wanakufa namna hii, na watu wengi hawajali kabisa. Muda wao mwingi sana wameweka kwenye kusema watu vibaya, wameweka kwenye kujadili maisha ya mtu fulani. Unapoweka muda wako katika kujadili maisha ya mtu fulani, umeingia kwenye uovu wa yule mtu. Kumbuka, unapomsema mtu vibaya na kumjadili mtu vibaya na kumwekea kikao yoyote, kumbuka neno hili ya kwamba kila neno lisilo na maana wanadamu walilolinena litatolewa hesabu siku ya mwisho. Utaitolea hesabu. Mwimba Zaburi akasema, heri mtu yule ambaye hakuenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa kwenye baraza la wenye mizaha. Manake huyo mtu atabarikiwa. Heri mtu yule. Manake huyu mtu ambaye hakukaa na watu wenye viburi, hakukaa kwenye baraza la watu wenye mizaha, huyu mtu atabarikiwa. Kwa nini watu wengi wabarikiwi? Kwa nini watu wengi wainuliwi? Unasema watu vibaya. Kazi yako ni kujadili watu wengine vibaya. Kazi yako ni kuwasema watu vibaya. Kumbe ujue hiyo roho itakutesa maisha yako yote, na si wewe tu, na watoto wako milele. Maana unayemsema vibaya, kumbuka ni mtu kama wewe, kumbuka mwanadamu kama wewe. Na jinsi unavyomsema mtu vibaya ndivyo unavyozidi kuharibu maisha yako. Kwa kiburi inatanguliwa na maangamivu. Ukiweka muda wako kwa watu wenye kiburi, maisha yako yote utadumu katika kuangamia. Mungu akupe neema urudi kwenye nafasi. Sababu nyakati za mwisho hii Mungu ana haja nawe. Unapokaa kwenye baraza la wenye mizaha, utajikuta maisha yako yote utaishia njiani, utaishia njia panda. Kila ambacho Mungu aliweka ndani yako haitafanya kazi. Manake muda wako mwingi sana unatoa kwa watu wabaya, unatoa kwa watu waharibifu, unajikuta nao unaharibika, kwa maisha yako yanaharibika. Mungu akupe nafasi nyingine, urudi kwenye nafasi. Manake Mungu ana haja nawe. Mungu ana haja nawe. Moyo wako umeweka kwa nani? Muda wako umeweka kwa nani? Umeweka kwenye kitu gani? Umeweka kwa watu wa namna gani? Sababu aina ya watu ulionao ndio inatoa tafsiri ya maisha utakaoishi. Kama watu ulionao ni wabaya, maisha yako yatakuwa mabaya. Kama watu ulionao ni wazuri, ni watu wa kupanga mipango mizuri, watu wa kupanga mipango ya kumcha Mungu, watu wa kupanga mipango ya kazi, watu wa kupanga mipango ya maendeleo, na wewe utakuwa na maendeleo na utakuwa na maisha mazuri, unakaa na watu wazuri. Hasa ukikaa na watu wabaya, asubuhi kujadili watu, mchana kujadili watu, jioni kujadili watu, usiku kujadili watu, utakuwa mbaya, utakuwa na roho mbaya. Ile roho mbaya itakuzuilia baraka zako, na muda wako itabebwa na habari mbaya. Habari mbaya inavunja moyo, habari mbaya inakausha mifupa, habari njema inanenepesha mifupa. Mungu akupe neema, ujue muda imebeba aina ya maisha yako. Muda imebeba hatima yako. Muda imebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Muda imebeba nguvu ya Mungu katika maisha yako. Muda imebeba kesho yako. Haleluya! Kwa unapotii sauti ya Mungu, hebu leo hamisha moyo wako. Usikae na watu waliomkataa Mungu. Usikae na watu wanaomjadili kila mtu, wanajadili watu vibaya kila siku. Usikae na watu wenye roho mbaya. Mungu akupe neema Upate watu wenye kusudi la Mungu katika maisha yako, utavuka, utakwenda viwango vingine. Mungu aseme na wewe, Mungu ajifunue kwako. Unisikie ninachosema kwamba nyakati za mwisho hii Mungu akufungue kwenye muda mbaya, akupe muda mzuri. Maana Biblia inasema hivi, nyakati zako zote unapotii sauti ya Mungu itakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, maana kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Mungu akupe nafasi nyingine ili umche Mungu, ili basi upate hazina ya akiba. Baadaye Mungu akujaze hazina zake. Maanake Mungu anamjaza mtu hazina pale ambapo umetii muda na umesikiliza sauti ya Mungu kwamba Mungu anahitaji nini sasa hivi. Anahitaji nimtafakari Mungu, nimwangalie katika maisha yangu, nijue nimefungwa wapi, nataka kufunguliwa, nataka niwekwe huru ili maisha yangu yaendelee, kwa sababu na kesho yangu na maono katika maisha yangu. Kuna vitu ambavyo natamani niyafikie, kuna ndoto nilionayo katika maisha yangu. Kwa lazima niwe na adabu katika maisha yangu, nisikae na watu mizaa, watu wanaojadili watu vibaya, watu wanaokaa kwenye baraza la kuwasema wengine tu, lakini hawafanyi kazi zao. Mungu akutenge nao katika jina la Yesu. Mungu akupe nafasi nyingine ili uishi maisha ya ushindi. Napomaliza hapa, nakukaribisha kwenye maombi yetu kwenye kanisa letu. Niko Mianzini hapa Mataa. Kwa wale ambao wanatufuatilia, tuko Mianzini Mataa. Ukifika Mataa tu Mianzini, uliza barabara ya Maua, kona ya makaburi ya kijani, kanisa liko kushoto. Jumatano tuna maombi ya kuwaombea watoto wa kiume. Nimeonyesha watoto wa kiume kuna mauti juu yao, na ndio maana sasa hivi wanaokufa sana ni watoto wa kiume. Wanaume wanakufa sana kwa sababu wamemkataa Mungu. Kwa Mungu amenionyesha kwamba niombe kwa ajili ya watoto wa kiume na wanaume waliomkataa Mungu. Sasa hivi wanaume wengi hawamtaki Mungu. Wanapenda vimada, wanapenda starehe, wanapenda pombe, wanaishi maisha ya kwao wenyewe, wameshamkataa Mungu. Mungu ameniambia mwaka wanaume wengi watakufa sana, wajane wengi watakuwepo, na watoto wa kiume wengi watakufa. Kwa hiyo tuna maombi maalum ya familia kuombea vijana na wanaume, watoto wetu wa kiume na wanaume wao ndio na picha ya watoto. Tutaomba kwa ajili yao na Mungu atawasaidia watoto wako na atawavusha. Maanake Mungu ametupaka mafuta ili tuyatoe watu gerezani na kuwaweka huru maisha yao yote. Mungu aseme na wewe na akupe neema ya kunielewa kuwa kinywa cha nabii huwa akisemi uongo. Na mimi semaji uongo hata siku moja. Kumbuka ni Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Na Jumamosi tuna maombi ya kufungua, ya kuwafungua watu waliofungwa. Na Jumapili tuna maombi ya kuinuliwa, ya kupakwa mafuta. Naamini kabisa utafunguliwa. Siku zote za maombi yetu kuna kufunguliwa. Jumamosi ni saa 4 mpaka saa 7, Jumapili ni saa 3 mpaka saa 7:30. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Nakwenda kuomba na wewe ili basi utoke pale ulipofungiwa. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu kokote alipo. Yamkini Bwana, kuna vifungo vimemkamata, kuna watu wamemkamata katika ulimwengu wa roho, kuna muda wake amewekeza mahali pabaya. Popote alipo Bwana, ninamfungua, ninamtoa kwenye hilo gereza la watu wabaya ambao amekaa nao, watu waliokukataa wewe, watu wanaojadili watu usiku na mchana, watu ambao hawawazi maisha yao, wanawaza maisha ya wengine, wanachafua wengine usiku na mchana. Naomba watenge Bwana na hilo baraza la wenye mizaa, wafungue na kifungo cha uongo, wafungue na kifungo cha umbea, wafungue na kifungo cha uovu kwa jina la Yesu, ili nafsi zao ziishi na itembelee uweponi mwako sasa na hata milele. Na mweka msikilizaji kokote alipo, na mtazamaji kokote alipo, na mweka mikononi mwako. Kama kuna magonjwa juu yake, nakemea magonjwa na awe mzima na amani katika jina la Yesu, amen. Mungu akupe nafasi ya kuja na Mungu akupe neema ya kuja. Ulikuwa naongea na Bishop Prophet Luciano Kambe, mwanzilishi wa kanisa la International Mountain Hebron. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.